Gani na karibu sana katika MSHIKEMSHIKE Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe. Picha za video za mchezo kati ya Al Ahly na Simba uwanja wa Borg El Arab huko Alexandria ni moja ya siri ya kiufundi iliyofanikisha ushindi wa goli 1-0 wa Simba kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam jioni ya leo. Hakika mbele ya umati wa maelfu ya mashabiki wa soka wakiongozwa na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa kampuni ya Simba Sports Club Mohamed Dewji, imetosha kuwa chachu ya Simba kumfunga bingwa mara 8 ligi ya mabingwa barani Afrika. Masudi Lihenye alikuwepo uwanjani na hii ni taarifa yake.
Bila shaka Februari 12 mwaka 2019 inaingia katika rekodi mpya ya soka barani Afrika baada ya Simba ya Dar es Salaam iliyopigwa magoli 5-0 ugenini juma moja lililopita kuweza kupindua matokeo na kumpiga 1-0 bingwa wa kihistoria Al Ahly. Mlima mrefu wa magoli ya awali ilimfanya Patrick Aussems, kocha mkuu wa Simba, kutafuta picha za video za mchezo huo kuona mapungufu ya kikosi chake kabla ya kuja na mpango mwingine.
No, you know, we show them, I show them some video from the last game and how Al Ahly was playing.
Nilionyesha video za mchezo uliopita namna gani Al Ahly walikuwa wakicheza.
So we try to disturb them. We had a plan from the beginning, and we had a very good plan.
Tulikuwa na mipango tangu mwanzo. Sasa zimesalia mechi mbili.
A very good plan. So now it's two games remaining.
Tutaona matokeo yao yatakavyokuwa. Naweza kusema kila kitu kipo ndani ya uwezo na hakika tumekuwa na mchezo mzuri.
We will see the other result, but everything is in our hands, and I think it's a really a good performance for you.
Nao wachezaji wakampa tano kocha wao kwa mbinu mbadala ambazo kwao ni kama salamu kuelekea mechi ya watani wa jadi.
Unapokosea lazima ufungwe. Tulifanya makosa, ndio maana tumeweza kuadhibiwa hizo goli 10 ambazo unaona tumeweza kuzipata. Lakini mwisho wa siku hatukuweza kukata tamaa. Tumefuata alichokitaka kocha, ndio tumefanikiwa, tumeweza kushinda mechi ya leo. Nadhani tuseme kama ingekuwa kama tumekaa tumefikiria kuhusu goli 10 tulizofungwa, tungeweza kuperform leo na kwa nidhamu ya mchezo kama tulivyoifanya leo hii ambayo tumeweza kupata matokeo.
Kiukweli hamasa ni kubwa sana, na hii inatujengea morali kwetu sisi, mashabiki wetu, viongozi wetu, kwamba tuna game kubwa ambayo inafuata ni dabi, ama ni watu ambao tunafahamiana, tunawaheshimu wapinzani wetu. Kwa hiyo tutaingia pia kwa plani ya game hiyo ya ligi ambayo inayofuata. Kwa hiyo naamini pia tutajipanga vizuri kwa hiyo game.
Vibweka navyo havikukosekana uwanja wa Taifa.
Kwanza mimi niwapongeze wachezaji, niwapongeze wanachama waliojitokeza leo kwa wingi kutoa support kwenye timu yao. Na ninasema kila siku, kila mtu atashinda nyumbani kwake. Na sisi lazima anayekuja hapa hawezi kutoka, mahesabu yanakuwa baadaye. Lakini wapongeze sana vijana wetu.
Mimi nafikiri wamerudi mchezoni kwenye group lao hili, kwa sababu pointi tatu hizi zilikuwa muhimu sana kuweza kutengeneza hali ya timu na pia kwa mchezo wa Jumamosi unaokuja na watani wetu wa jadi. Kwa hiyo timu nafikiri tumejiweka kwenye hali nzuri sana.
Kikubwa kwanza niwapongeze Simba. Niwapongeze Simba kwa sababu kuifunga timu kama Al Ahly sio mchezo. Simba ile walijua wao ni timu nzuri. Kwa hiyo na kingine nimpongeze mwalimu kwa sababu mwalimu alikuja na mbinu nzuri leo ambayo kwanza Simba waliwaheshimu wale Al Ahly, unaona, ndio maana wakapata matokeo mechi leo. Kwa hiyo kikubwa napenda niwapongeze Simba. Wamekuja leo, wamepambana, wameweza kupata matokeo.
Timu ya Simba Sports Club inafikisha pointi 6 kwenye kundi lake, kundi D, baada ya kushinda mchezo wa leo dhidi ya Al Ahly, huku Al Ahly wakiongoza kundi wakiwa na pointi 7, AS Vita wakiwa katika nafasi ya tatu na pointi 4, huku JS Saoura wakiwa katika nafasi ya mwisho na pointi zao 2. Masudi Lihenye, Azam Sports, Dar es Salaam.
Naye mchambuzi wetu wa masuala ya soka Ali Mayai alikuwepo katika uwanja wa Taifa na tumezungumza naye basi kupata tathmini yake.
Leo nimeona kwamba mwalimu aliwaandaa wachezaji wake kisaikolojia, kwa sababu unajua hizi mechi mbili ambazo Simba wamepoteza magoli matano matano, tatizo lilikuwa ni maandalizi ya kisaikolojia na wala sio technical wala sio tactical wala sio vipaji. Kama ni swala la uzoefu, wako wachezaji ambao wana uzoefu, lakini ilikuwa ni psychologically wachezaji hawakuwa wako vizuri, na ndio sababu walikuwa wanafanya makosa ambayo yalikuwa yanagharimu timu na especially kipindi cha kwanza. Lakini leo mwalimu nafikiri amefanya kazi ya saikolojia, amewaandaa wachezaji, ingawa kipindi cha kwanza wale Ahly walikuwa wanacheza mpira wa spidi ya chini ili kuwalazimisha Simba wacheze spidi hiyo hiyo, na wao wakaingia kweli hizo spidi ya chini. Lakini kipindi cha pili walivyoanza kufanya pressing, walikuwa wanapeleka mashambulizi mengi na ukaona wachezaji ile spidi ya kwenda mbele kina Meddie Kagere pamoja na Okwi ilikuwa imeongezeka, kitu ambacho ikapelekea kuweza kupata goli moja. Lakini pia hata nafasi ambazo wametengeneza leo hiyo, wametengeneza nafasi nyingi. Unapocheza na timu kubwa kama Ahly alafu unamfunga, alafu unatoka hapo unakwenda kucheza na timu nyingine, it's obvious confidence itakuwa ni zaidi ya 100%. Kwa hiyo hii imewasaidia kwa jenga kisaikolojia na kuwapa confidence. Kwa hiyo wataingia katika mechi ya watani wa jadi mwisho wa weekend wakiwa na zaidi ya confidence zaidi ya 100%, kitu ambacho ni faida kubwa kwa wao. Kwa hiyo.
Kujiamini siku zote ndio huwa kunapelekea kwanza mchezaji kuweza kuonesha uwezo wake uwanjani. Kwa hiyo kama huwezi kujiamini, hauwezi kuonesha uwezo wako uwanjani. Kwa hiyo kwa ushindi wa leo Simba wataingia na advantage hiyo kwamba psychologically wao watakuwa na zaidi ya 100% wakati wanaingia katika mechi dhidi ya watani.
Lakini mashabiki wa soka walijikusanya maeneo tofauti kushuhudia mubashara mchezo huo baina ya Simba na Al Ahly mkoani Morogoro. Mwandamizi ama mwandishi wetu Robert Mayungu yeye amefika katika moja ya tawi kubwa tu la Simba mkoani humo, tawi la Shujaa, na kuzungumza na baadhi ya mashabiki waliojawa na furaha.
Leo ile kauli ya kusema mcheza kwao utunzwe imedhihirika. Watu wengi sana walikuwa wanaibeza Simba, walikuwa wanasema Simba kwamba Waarabu wakija hapa mtafungwa tena tano. Sasa leo tumeonyesha kwamba mcheza kwao hutunzwa au mtu kwao. Mimi niliwaambia tangu jana kwamba tuna kila kitu, tuna washabiki wa kutosha, uwanja mali yetu, funguo za mageti tunazo sisi, magari ya kwetu, wamekula chakula chetu. Hivyo watatoka vipi? Haiwezekani kutoka. Watatokaje?
Namshukuru Mungu kwa kutujalia kwa kupata pointi 3 muhimu, na hizi ni salamu tosha kwa Yanga Afrika tarehe 16 Jumamosi.
Mwarabu anatusumbua akiwa nyumbani kwake, lakini akifika Tanzania hakuna Mwarabu yote aliyotoka kaskazini akaja Tanzania akaja akamfunga Simba kwenye uwanja wowote ule. Hata wakisema tupeleke milimani, tukicheza nao lazima anakufa tu. Kwa hiyo tulikuwa tunajua fika kwamba Mwarabu leo hapa hawezi kusimama, kifo kinamuita, atatusumbua akiwa nyumbani kwake.
Yanga tumemkata kilimilimi, kaongea sana. Tumemkata kilimilimi. Tunamshukuru kiongozi wetu Mo, tunashukuru viongozi wote wa Simba wamejitoa kwa moyo, timu imefanya vizuri. Tunaomba wanachama wa Simba na mashabiki wa Simba muendelee kuishabikia na kuishangilia timu yenu ya Simba. Tutapita, lazima tuende fainali. Simba tuende fainali. Simba tuishie hapa.
Waliokuwa wanaidharau Simba kwamba ni underdog, aibu zimewakuta wenyewe. Watu wa Yanga walisema sana tumepigwa hamsa, tulichokuwa tunaangalia pointi, tumepata pointi 3, tunamsubiri Yanga tarehe 16 shughuli yake ishe.
Kama kauli mbiu inavyosema, Simba Sport Club nguvu moja.
Matokeo ya mechi hii yanaongeza ujoto ujoto kuelekea pambano la watani wa jadi Jumamosi hii ya Februari 16. Mwenzetu Timzo Kalugira yanaangazia tambo za mashabiki wa Kariakoo Derby, namna ambavyo wanazungumza kuelekea mechi hiyo.
Kuelekea kwenye mtanange wa watani wa jadi kati ya Simba na Yanga, wote wa jiji la Dar es Salaam, maeneo ya hapa Kariakoo. MSHIKEMSHIKE viwanjani, tuendelea kusikiliza tambo za mashabiki na wanachama wa timu hizo mbili, Simba na Yanga.
Ila mimi nataka kuhakikishia hapo kwa Mchina, kikosi changu hakina majina sana kusema sijui Kagere, sijui Boko, sijui nani, kawaida tu wadogo. Wao wanasema kwa sababu Kakolanya hayupo, sisi tutawafunga, Kakolanya ndio kawabeba. Sisi tukimweka hata Kabwili.
Bata angekuwepo Kakolanya yupo, Kabwili wasingefanyaje? Wasingempanga. Hii ndio this is Simba. Sawa dada? Mimi nachokwambia kitu kimoja. Kama alichomoka kipindi kile, sasa hivi hatoki. Kwa sababu gani hatoki? Sisi tushajaliwa huko, tushajaliwa na Sivita, tushajaliwa na Mwarabu, hasira zetu zote za Jangwani.
Nimwambie ukweli wake kwamba kazi anayo. Tarehe 16 kazi anayo. Atafute chaka la kujificha. Mimi nitamhakikishia kwamba mimi ndio Yanga, mimi ndio kimataifa. Kama ameshindwa kumiliki Mwarabu, ameshindwa kumiliki, nakwambia hivi, kazi anayo tarehe 16. Mapema tu dakika, nakuhakikishia nusu saa ifiki.
Kwanza Yanga na Simba, Yanga ni mwembe wa uani. Asubuhi, jioni, ukiamka mwenyewe unaenda unaokota unakula. Kwa Yanga atafungwa kivyo vyote vile. Watimie, wasitimie, waje uwanjani, wasije watafungwa tu. Sijui umenielewa?
Mzee wangu unasemaje?
Leo wanatapatapa na muda mdogo. Waliweza kufungwa na mbao ambao ile timu za jana sio juzi. Leo watakuja na sisi.
Sasa tumefungwa na stand kwani
ndio hiyo. Umeona bwana? Kwa sababu vijana wanakuwa na jazba kutokana na timu yao kubwa ya hela nyingi. Sisi timu yetu ya bukubuku, lakini mwendo wetu wa kunyata. Ya kuchakisha chakishana. Hatuna mbwembwe sana. Umeona bwana, sisi tunagonga tunakulia.
Mbona mwanzo kipindi una Simba ulikuwa usema?
Kwa sababu kitu kimoja. Sisi masuala mbele kwa hatuna. Sisi tuna kocha yetu yuko vizuri tu. Tunapiga tunasikilizia. Yes. Tunagonga tunasikilizia. Tunafanya sisi mambo yetu. Tunamtoa kipa tunaenda kwa hapo. Goli kwa. Tunaweza kupiga. Umeona bwana? Naitwa Selemani Abdalla AK Nyodo. Sisi maneno.
Hizo ndizo tambo kuelekea kwenye mtanange wa watani wa jadi kati ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club dhidi ya Yanga Africans, wenyewe wakijiita ni watu wa Historia. Langu jina Sports Lady Timzo Karugila, Azam Sports.
Kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi iliyokaa Februari 8 mwaka huu imepitia matukio mbalimbali ya mechi za ligi kuu na ligi daraja la kwanza Tanzania bara na kutoa maamuzi kadhaa. Miongoni mwa maamuzi hayo ni kusimamishwa kwa miezi mitatu kwa maamuzi aliyochezesha mechi namba 239 Coastal Union na Yanga, Nasor Mwinchui.
Biashara United imepigwa faini ya shilingi 500,000 na hii inatokana na washabiki wake kumzonga mchezaji mmoja wa Coastal Union ambaye alikuwepo uwanjani lakini hakucheza mechi, wakitaka kumnyang'anya begi lake wakidai lina mawasiliano ya kishirikina. Tulikuwa tuna mechi nambari 214, hii ni ya Mbeya City na Mtibwa Sugar. Mchezaji Salum Kihimbwa na Mtibwa Sugar, yeye ametozwa faini ya shilingi 500,000 na amefungiwa mechi tatu baada ya kuonyeshwa kadi nyekundu kwenye mechi hiyo kwa kosa la kumtukana mwamuzi msaidizi. Kwa tuna mechi namba 230, hii ni mechi ya Alliance na Mbeya City. Katika mechi hiyo kocha wa Mbeya City Ramadhani Swazulimo yeye aliondolewa kwenye benchi kwa kosa la kuwatukana waamuzi. Na kutokana na kosa hilo kamati imemfungia mechi mbili na kumtoza faini ya shilingi 500,000. Kwa tuna mechi namba 239, hii ni ya Coastal Union na Yanga. Coastal Union wametozwa faini ya shilingi 500,000 baada ya kuonyeshwa au wachezaji wake kuonyeshwa zaidi ya kadi tano kwenye mechi hiyo moja. Lakini kwenye mechi hiyo hiyo Young Africans wametozwa faini ya shilingi 200,000 kutokana na kitendo cha wachezaji wake kuingia uwanjani kwa kutumia mlango usio rasmi. Lakini vile vile kwenye mechi hiyo hiyo kamishna wa mechi Bwana Charles Mchau yeye amefungiwa miezi mitatu kutokana na taarifa yake kuwa na upungufu kwa maana ya kutokuripoti matukio mengine makubwa ambayo yalitokea kwenye mechi hiyo. Lakini vile vile muamuzi wa mechi hiyo Nasoro Mwinchui naye amefungiwa miezi mitatu kutokana na kushindwa kuumudu mchezo.
Wakati huo huo, Wambura amesema suala la beki wa Yanga Abdallah Shaibu limepelekwa katika kamati ya nidhamu ya TFF baada ya awali beki huyo kuomba udhuru wa kutohudhuria mashtaka yake. Lakini Wambura amesema tofauti na msimu uliopita ambapo mchezaji angeweza kusimamishwa kusubiri shauri lake, msimu huu kanuni hiyo imerekebishwa na mchezaji anaweza kuendelea kuitumikia timu yake akisubiri kamati ya nidhamu itakapoketi.
Taratibu au kanuni zinazotawala uendeshaji wa ligi pamoja na matukio ya kinidhamu. Tukio ambalo alilifanya Abdalla Shaibu ni tukio linalohusiana na masuala ya kinidhamu. Kwa hiyo bodi ya ligi tulishalipeleka hilo swala kwenye kamati ya nidhamu ya TFF. Kwa hiyo kwa sababu ni chombo cha haki, sisi ndio walalamikaji, itakuwa sio sahihi sisi kuzungumza sasa ni kwamba tumelalamikaje, tunataka kitu gani kifanyiwe uamuzi, kwa sababu ni chombo cha haki, na ninavyojua kwamba kamati ilikutana Jumamosi, lakini kwa kuna barua ya udhuru ya Shaibu kwamba hataweza kutokea mbele ya kamati. Kwa hiyo kamati imempa nafasi nyingine, itakapokutana tena itamuita.
MSHIKEMSHIKE viwanjani, nami ni Fatma Abdallah Chikawe. Tumerejea katika MSHIKEMSHIKE viwanjani. Miezi miwili sasa imepita tangu kufanyika kwa draw ya hatua ya 16 bora ligi ya mabingwa barani Ulaya sambamba na michuano mikubwa ya soka barani humo. Wiki hii zitapigwa mechi 4 leo na kesho majira saa 5 kamili za usiku. Manchester United inawaalika PSG, Ajax dhidi ya Real Madrid. Borussia Dortmund yenyewe itasafiri kuwafuata Tottenham Hotspur, wakati AS Roma ikisalia nyumbani kucheza dhidi ya FC Porto. Tupate undani wa taarifa hiyo.
Hakika mambo mengi yamebadilika tangu kufanyika kwa draw hiyo, huku Jose Mourinho nafasi yake ikirithiwa na Ole Gunnar Solskjaer ambaye ameiongezea morali Manchester United. Ujio wake kwa mashetani hao wekundu umewezesha Man U kutopoteza mchezo wowote mpaka hivi sasa, wakishinda mechi 8 na kutoka sare mechi moja, sambamba na kutumbukiza wavuni mabao 23, huku wakiruhusu nyavu zao kutikiswa mara 6 pekee. Matokeo hayo pia yamefanikisha kuondosha utofauti wa awali wa alama 11 na Chelsea, na sasa wamepanda mpaka nafasi ya 4 ya ligi kuu soka ya England EPL. Paul Labile Pogba amefunga mabao na kutoa pasi ya kupatikana kwa mabao mengine matano, jambo ambalo linazidi kuongeza utamu wa Manchester United hii inayokutana na Paris Saint-Germain tena katika mchezo muhimu wa kimashindano. Kwa PSG wao bado wanaongoza ligi ya Ufaransa kwa tofauti ya alama 10 na Lille, huku wakiwa na michezo miwili mkononi, licha ya kuwa kikosi hicho cha Thomas Tuchel kiliondolewa kwenye kombe la ligi. Changamoto kubwa kwa PSG kwa sasa ni kukosekana kwa nyota Neymar Jr da Silva dos Santos na Edinson Cavani kutokana na majeraha ambayo yanawafanya wakose mchezo huo utakaopigwa Old Trafford. Thomas Meunier naye ataukosa mchezo huo wakati bado kitendawili kikisalia kwa Adrien Rabiot baada ya kugoma kuongeza mkataba mpya. Kwa upande mwingine, Marco Verratti anarejea kufuatia kupona jeraha lake. Hali kadhalika Leandro Paredes naye yuko tayari kuitumikia timu yake kwenye mashindano hayo makubwa ya Ulaya. Mchezo mwingine usiku huu ni Stadio Olimpico mjini Roma nchini Italia, wakati wenyeji AS Roma watakapokuwa na shughuli pevu mbele ya wageni wao FC Porto ya Ureno.
Mkutano 32 wa Umoja wa Afrika AU umemalizika mjini Addis Ababa nchini Ethiopia na kushuhudia shirikisho la soka la kimataifa FIFA likisaini mkataba maalum wa makubaliano na shirikisho la soka Afrika CAF pamoja na umoja huo wa Afrika. Mkutano huo siku mbili umeweka historia mpya kwenye soka baada ya kusainiwa kwa mkataba huo na rais wa FIFA Gianni Infantino, mwenyekiti wa AU Musa Faki pamoja na rais wa CAF Ahmad, na utashuhudia mashirikisho hayo matatu yakisimamia utekelezaji wa mipango sawa ya kimaendeleo iliyojikita basi kwenye elimu, utawala bora, vita dhidi ya rushwa pamoja na ulinzi na usalama kwenye soka. Kuanzia sasa FIFA, CAF na AU wataunganisha nguvu kuunga mkono suala zima la elimu kwa kutumia mchezo wa mpira wa miguu kwa nchi wanachama wa umoja huo. Hali kadhalika kutoa mafunzo ya soka kwa walimu pamoja na kusambaza mipira milioni 11 kwa shule za mataifa kadhaa. FIFA imetaja kutengwa kwa bajeti ya dola za Kimarekani milioni 100 ambazo ni zaidi ya shilingi bilioni 200 za Kitanzania kwa kipindi cha miaka 4 ijayo. Na tunaarifiwa kwa kuanzia basi mradi huu utaonekana kwenye nchi za Mauritania, Botswana pamoja na Rwanda. Tawi la mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba la Ubungo Terminal maarufu kama Wekundu wa Terminal limefanikiwa kupata udhamini wa vifaa ili basi kuongeza nguvu katika tawi hilo kwa ajili ya kuisapoti kikamilifu timu yao. Wakizungumza wakati wa hafla maalum ya kukabidhiwa jezi, mwenyekiti wa tawi hilo pamoja na mwakilishi wa wadhamini Veronica Banzi wamesema ushirikiano huo ni katika kuongeza hamasa ya mchezo wa soka hapa nchini.
Tumeamua kushirikiana nao, wameamua kusapoti katika moja ya harakati zetu za kuendeleza michezo hasa hususan kwa timu yetu ya Simba Sports Club. Wameamua pamoja na sisi kwa kutupa sapoti kwa ajili ya kwenda mbele zaidi.
Na tumeamua kuja hapa Wekundu wa Terminal kwa kazi moja, tutakuwa kama wadhamini wenu kwa ajili ya kuwasupport katika jitihada zenu na mikakati yenu na taratibu zenu katika swala zima la michezo. Na kwa kuanza leo tunaanzia hapa kama alivyosema kwa hizi mechi mbili za mwanzo, baadaye huko tutakuwa na mwendelezo mzuri tu. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuwasupport.
Kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports, Singida United dhidi ya JKT Tanzania. Nikwambie timu ya JKT Tanzania ambayo inashiriki Ligi Kuu Tanzania Bara imeibuka na ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya Usalama katika mchezo wa kirafiki.
Kwanza kabisa niseme nzuri kwa sababu
Naam, punde baada ya kumalizika kwa mchezo huo, ofisa habari wa JKT Tanzania Koplo Jamila Mutabazi amezungumzia malengo ya mchezo huo wa kirafiki.
kwanza kabisa niseme mchezo huu umetuweka sehemu nzuri kwa sababu licha ya kwamba tunaweka miili fiti kwa ajili ya mchezo unaofuata ambao ni wa FA, tunaweza kucheza Singida, lakini jinsi ambavyo umekuwa mchezo ulikuwa ni watafu, mchezo mzuri wa kasi. Kwa hiyo kwa wachezaji imekuwa faida kwao, kwa sababu siku zote mazoezi ukifanya wewe mwenyewe unashindwa kujitathmini kwamba uko kwenye position gani, lakini ukipata mtu ambaye unaweza ukacompete naye ni kitu ambacho kinakujenga zaidi. Kwa hiyo kifupi tu niseme ya kwamba imetuweka sehemu nzuri pale ambapo tunaenda sasa kushiriki kombe la FA kule Singida. Kwa hiyo tumepata kitu ambacho kimetujenga. Kwa hiyo.
Sioni kama kuna kukatisha tamaa kwa sababu huu ni mchezo wa kirafiki, ni mchezo ambao kwanza ni mchezo ambao umekuja ghafla. Kwanza tujajiandaa kwamba tulikuwa na mechi ilikuwa tupige jana ghafla tu, lakini sio mchezo wa kusema tumekatisha watu tamaa kwa sababu sio wa ligi. Lakini pia kwenye ligi tuna mwenendo ambao sio mzuri sana wala sio mbaya sana, kwa sababu sio moja kati ya timu ambazo zinaenda kushuka daraja. Sisi tunaendelea kubaki ligi daraja la pili kwa mwenendo, lakini tayari tunaweka mipango kwa ajili ya kujipanga kwa msimu ujao.
Naye kocha wa timu ya Singida United Goran Popadic amesema wamejipanga vyema kupata ushindi katika mechi yao ya kesho dhidi ya JKT Tanzania ambayo ni michuano ya Azam Sports Federations Cup kwenye uwanja wa Namfua mkoani Singida. Kocha huyo amesema wamejipanga kusonga mbele kwenye michuano hiyo na hatimaye basi kuweza kutoa ubingwa, lakini Popadic amesema wamewafundisha vya kutosha wachezaji wake namna ya kupata ushindi katika mechi hiyo, hivyo wameomba mashabiki wa Singida United kujitokeza kwa wingi uwanjani kuipa nguvu na kuishangilia timu hiyo iweze kusonga mbele kwenye mashindano hayo, lakini pia kwa kuanzia tunakupata ushindi kwenye mechi hiyo ya kesho.